Penda nitoe ushauri kwa wananchi, hasa kulingana na tatizo hili, kwamba kwa kweli tatizo liko miongoni mwetu. Inabidi wenyewe kwanza, kama sisi tulio hai, tuchukue tahadhari, na tuchukue tahadhari tukijua kwamba linaweza likampata mtu yoyote kwa wakati wowote. Haya matukio ukijaribu kuangalia kule Mangae, ukaangalia Doma, ukaangalia na sehemu nyingine ninakokwenda, yanatokea usiku, tena majira ambayo huwezi ukaona mbali. Kwa hiyo tunaomba wakati tunatoka kwenye shughuli zetu za kiuchumi, ni vizuri tukawa sio zaidi ya mmoja, angalau tuwe wawili wawili au grupu, na angalau tusiende usiku sana.
Shuleni. Jana wameshindwa kutoka Kibuhu kuja shule watoto, manake tembo amezuia. Na sasa ingekuwa kuna magemu singeenda kutoa matembo, watoto ingekuja shule. Kwa hiyo tunaomba watuwekee, manake sasa hivi tukipiga simu wanasema mafuta haina gari. Kwa hiyo sasa tutafanyaje? Sisi ndio tuweke gari mafuta, wakati serikali ina hela ya kuweka gari mafuta kuja kufusa matembo. Kwa hiyo naomba hilo atusaidie tu.
Asante. Na kama ambavyo tumekuwa tukichukua juhudi, wanyama hawa wanatakiwa kukaa ndani ya hifadhi. Wanyama wanatakiwa kukaa ndani ya hifadhi, lakini kwa maana ya mazingira jinsi yalivyo, kuna baadhi ya wanyama wanakuwa wanatoka nje ya hifadhi hadi kufika katika maeneo ya makazi ya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, serikali ilikaa pamoja na kuja na mkakati ambao tayari ni katika kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara au kuondoa kabisa madhara ambayo yanatokana na wanyama waharibifu. Kwa hiyo hatua ya kwanza, sisi kama wilaya ya Mvomero kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa, kuna mazingira ambayo yamewekwa kwa wadau wetu kwa maana ya TANAPA na TAWA. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Mbunge, wenzetu wa TANAPA wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanalinda wale wanyama walioko ndani ya hifadhi, na wenzetu wa TAWA wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaangalia wanyama ambao wako nje ya hifadhi wasilete madhara katika jamii. Sasa katika hifadhi yetu ya Mikumi tunapakana na vijiji vya Doma, Mangae ambapo tumekumba na madhara haya na Msongozi. Kwa hiyo kimsingi, kwa jukumu la kuangalia madhara haya yasiendelee kutokea lilikuwa ni jukumu la TAWA, kwa sababu wao ndio wanaangalia jukumu la wanyama ambao wako nje ya hifadhi. Lakini kwa kuzingatia dhana ya ujirani mwema na kwa kushirikiana na wenzetu wa Mikumi National Park, tukaona kwamba kwa vile hawa wanyama kwa sehemu kubwa wanatoka ndani ya hifadhi ya Mikumi, ni vizuri sasa tukawa na ushirikiano na wenzetu wa TANAPA. Kwa hiyo wenzetu wa TANAPA kupitia askari wao wa wanyamapori wana jukumu la kudhibiti wanyama katika kata ya Mangae, kata ya Doma na kata ya Msongozi. Na Mheshimiwa Mbunge, katika jimbo letu la Mvomero kata ambazo zina madhara makubwa ni kata 7, na kata zile zingine 4 jukumu hilo ni la wenzetu wa TAWA, kwa maana ya kata ya Dakawa, kata ya Mlali, kata ya Rubungo na kata ya Melela.
Kwa maarifa, diwani wa kata hii ya Mangae. Mheshimiwa Mbunge, matukio kama yalivyoripotiwa kwa kipindi hiki ambacho sisi tumemaliza shughuli zima zinazohusu uchaguzi wetu, lakini matukio yako mengi. Kwa rekodi kwa kwenye kata yetu ya Mangae, huyu mtu ni wa 16, kata tu ya Mangae ni wa 16. Kwa hiyo matukio yapo na tembo wapo na madhara ya tembo kwa wananchi yapo, ni makubwa. Tembo katika kata hii ya Mangae wana kempu 4 na wenzetu lazima wajue wa TANAPA kwamba iko Mayungu, iko Mela, iko Mkangazi na Safuma. Hao tembo ni hatari kwa sababu wako tembo wa Safuma wamezaa watoto wachanga, lakini kempu hii ya Mela wako tembo watatu ambao wamejeruhiwa huko walikotoka, sijui mbugani maeneo gani. Ni tembo hatari sana. Kwa hiyo tulitoa ushauri na tunaendelea kuiomba serikali kwamba sasa kempu, kwa sababu wenzetu wa TANAPA ni wachache, tumeona kwamba kuanzia leo wakae Mela ambako kempu hii ina tembo hatari. Wako tembo ambao wamejeruhiwa na wako tembo wenye watoto wachanga. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba na wenzetu wa TANAPA kuanzia leo wataweka kambi hapa Mela ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti hali hii isijitokeze.
Kuondoa tembo. Na hata ulipopata nafasi ya kuzungumza hapa, hujaeleza mikakati ambayo sisi itatupa faraja kuona kwamba sasa tatizo hili linaelekea kuisha.
Unaeleza mambo ya kawaida kawaida kama vile hakuna madhara ya kupoteza watu maisha. Mimi niombe, tembo hao wametoka kwenye hifadhi ambayo ni ya kwenu. Tembo hao wamekuja kwa wananchi. Tembo wanaendelea kuua watu. Kata hii tayari watu 16 wameshafariki na wataendelea kufa kwa sababu ndio kipindi cha msimu wa kulima.
Miaka 3.
TANAPA na TAWA mshirikiane, rudisheni wanyama wenu kwenye hifadhi, mkawalinde kwenye hifadhi na mlinde mipaka yenu, tembo wasivuke kwenda kwa wananchi.
Sawa.
Tembo tunaambiwa hapa na mheshimiwa diwani, tembo watatu ndio wanaosumbua. Hivi nyinyi watu wa TANAPA, tembo watatu wanawashindwa kuwaondoa? Mnashindwa kuondoa tembo watatu hawa kwanza ambao ni wasumbufu, alafu mje mjipange muwaondoe waliobakia. Wananchi hawa wataisha,
Naisha.
wananchi hawa watashindwa kulima,
Hatuli mwaka wa pili.
watoto hawawezi kwenda shule.
Sawa kabisa.
TANAPA na TAWA, njoni na mje na mikakati madhubuti ya kumaliza hili tatizo. Tunajua asili ya tembo. Tembo anapozaliwa hata miaka 100 baadaye ile asili yake haiwezi kupotea, atarudi pale alipozaliwa.
Sana.
Sasa hawa ambao wanazaa watoto huku kwa wananchi, baadaye huko hawa watoto wakirudi kule kwenye hifadhi watarudi walikozaliwa. Madhara makubwa yatakuwepo miaka ya baadaye kama hatutaweka mikakati mizuri. Tatizo hili linajulikana. Sidhani kama serikali tunaweza tukasema imeshindwa kuweka mikakati ya kuwarudisha tembo kwenye hifadhi. Ni mikakati tu madhubuti. DC.